Mimi mfanyabiashara huko Doldol. Hii mzee kitu saa 6:30 tulisikia nduru wakati tumelala. Wakati tumeamka kusikia nduru, tukasikia mlio wa risasi. So ile kusikia mlio wa risasi tukakaa kidogo, tukakaa kidogo. Hiyo watu wakatoka kidogo wakaenda wakavuja nyumba nyingine jirani hapo. Baadaye tena wakati wameenda, si kutokea nje kidogo, wakarudi tena na kupiga hii mzee risasi na kuingia nyumbani na kupora kila kitu. So jana walipora nyumba mbili na juzi tena wamepora sita. So ndo na tukipigia kama polisi tuwapigia simu hawakuji, wanakuja kesho yake kama saa 4. Kama kulipua jana usiku kusema kama saa 5 ama saa 6, wanakuja the following day kitu saa 4 ya mchana. So hatu tuna usaidizi kabisa, hakuna usaidizi kabisa kwa serikali. Hata tumeandamana mara mbili na hakuna usaidizi. So tunaomba serikali kuu tusaidie. Mzee amepigwa risasi hii ikatokea hapa. Amepigwa hapa ikatokea hapa. Jeraha kubwa sana. Sasa hata hii mfupa yote imeisha. Ni chuma nawekwa sasa.
Mi ndio kijana mkubwa kwake, na wakati kama masaa kama mida ya saa 8 hivi ndio niliweza kupokea simu, nikasikia baba yangu ameshutiwa, na hapo niliweza kuchukua safari, nikakuja nikatafuta mbinu, nikakuja hapa Nanyuki General, na kwa kweli nimekuta vile iko, sikuamini. Na hii kitu nimeichukua na uzito sana, sababu hii ni kitu pia imeniumiza moyo. Huyu ni mzee ambaye alikuwa anajitegemea, ni mzee ambaye alikuwa anajitafutia, yeye hanisumbui, asumbui wale wengine wako nyuma yangu. Lakini unaona kwa sababu ya utepetevu wa watu fulani kwa kazi yao, kwa kupigana na uhalifu, sasa huyu mzee ako katika hali mbaya sasa, na ni ulemavu sababu sasa amevunjwa. Ukimwangalia amevunjwa hii mfupa na huu mkono ni kama umeng'olewa. Sasa sisi tunahuzunika kama familia sana. Tunaomba serikali tafadhali tu, angalieni kilio ya hao watu. Wanafanya kazi nzuri ya kulisha hao watu, lakini baadaye ni kama wanafanya kazi haionekani, na pia wanapotafutia watoto wao na watu wao. Tafadhali tu, kile ningeomba ni serikali ichukue hatua yenye inafaa, sababu wasipochukua hatua sasa naona sasa hapo tunaendea mambo imeenda extreme, na sasa haitaweza kukua controlled. Please, kwa machache naomba tu serikali ichukue hatua iweze kuokolea hii hali.
Kwa majina naitwa Solomon kutoka Laikipia North Doldol, na leo tuko hospitali ya Nanyuki ambapo tulipata shida ya mzee mmoja ambaye aliyepigwa risasi na wezi ambao walivamia duka yake. Doldol imekuwa na shida ya insecurity. Doldol town maduka yamevunjwa kwa muda wa wiki 2 mfululizo, duka kama 11 imeibiwa vitu. Watu hawalali kwa usalama, kwa maana hatuna usalama kabisa. Sisi wana Doldol tuko na huzuni sana, tuko na huzuni manake mtu akiibiwa duka anafunga duka anarudi kwake. Duka nyingi ambao zimeibiwa sasa, wengi ni wajane na wazee ambayo wanajitafutia riziki, ambayo tunawaita hustlers. Sisi wenyeji wa Doldol hatuna shuki na wenzetu ambayo ni wa kutoka jamii ya Wameru, tunawapenda sana na tungependa waendelee na biashara yao Doldol. Manake wakihama tutakaa Doldol namna gani? Tutaishi namna gani na wenzetu ambayo ni majirani wetu? Tuna ombi moja ya kuambia serikali, serikali ya hasla mkuu ambayo ni William Samoei Ruto, tafadhali usalama ya Laikipia North Doldol hakuna. Tunaomba utupatie NPR ambayo walikuwako hapo awali, wakuje watuangalie, manake sisi hatuoni usalama yote, hakuna msaada kutoka kwa mashirika ya serikali ambayo ni ya security, hatuna. Kwa hivyo tunaomba akuje atuangalie nini inaendelea Doldol, tusaidiwe. Asanti.